Nahitaji komenti yako kama Dr. Kumbuka, mtu ambaye una umaarufu wako sasa hivi, nyota imeng'aa tena imeng'aa serikalini. Swala la KAJALA na HARMONIZE, kuna fununu zinasemekana mama kaamua kurudi kwa bwana. Hili kwanza unalizungumziaje? Lakini pia kama ni kweli KAJALA amerudi, wewe una comment ipi kwa upande huo?
Raha na karaha anaijua yeye. Sisi wengine wapenzi watazamaji, wapenzi washangiliaji. Kwa kama karejea, kama kabwela, kama kabaki ataijua mwenyewe. Hiyo na maisha yake na hisia zake. Kwa sababu kila mtu anaishi na maisha yake.
Ana mambo yake.
Ya, hiyo ndio ajua kipi ambacho kinampa raha kwenye maisha yake. Siwezi kumuongelea mtu ambaye binafsi hata mimi sijui ubavu wangu ukoje kushoto.
Sawa, mwanzoni watu walikuwa wanazungumza kwamba KAJALA anampenda HARMONIZE, lakini zile fununu fununu za watu zilifanya kama ndio zilikuwa zinawagombanisha HARMONIZE na KAJALA.
Wewe unaamini hilo?
Ah, sio ndio doctor?
Wewe unaniamini hilo? Au unahisi mimi KAJALA nakaa naye kwenye kipochi hapa kama vile kiko mwana
Ah, wewe mtoto wa mjini bwana. Mambo yako kuyajua vitu vya kawaida sana.
utoto wa mjini, utoto wa mjini nami vitu vyote na wapi?
Ah,
Maisha ya KAJALA na HARMONIZE mimi yananihusu nini?
vitu vya kawaida.
Yangu wenyewe yananishinda nikamwangalia mtu maisha yake namna ile.
By the way, pia umeingia kwenye masuala ya filamu, labda pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi kuweza kuingia huko?
Kwanza nimshukuru Lamata alichokiona kwangu. Of course mimi najiona kawaida, lakini ameona kama una kitu na comment zirudi kama hivi unafanya vizuri, unafanya vizuri, inanijenga pia, inanipa moyo kuzidi kupambana. Kwa kwangu mimi nashukuru kitu kikubwa mapokeo mazuri yamekuwa mazuri sana na kiukweli kabisa hata mimi nikijitazama nasema hivi ni mimi huyu nafanya hiki kitu. Okay, nafanya vizuri, tunasongesha jahazi liende.
Umeshaingia kwenye masuala ya filamu. Sasa leo umetazama filamu ya Royal Tour. Hebu tuambie kitu gani ambacho umekiona ambacho ni tofauti na filamu ambazo pia zilikuwa zinafanyika hapa Bongo, na hebu tuambie.
Hivi bro una akili kweli wewe? Wewe unataka kufananisha filamu zenu za budget 350,000 ndio utafananisha na ile ndani? Ushaambiwa mwenyewe director mwenyewe mzungu. Unaona vizuri? Director mzungu na kampuni kubwa kwa Marekani. Sasa unavyofikiria haina shida kushika kamera yako wewe, set up. Si namba 203. Unaona hivi? Alikwenda alichukua kacha kacha, hamna. Unatulia kamera inakufuata mwenyewe.
Yenyewe.
Unaona vizuri na inakutoa hadi chunusi. Hata ukijiona una mabonde wa mrusi wako na mikunyanzi kama vile fundi wedding unakwisha. Sasa cha kwanza ni hicho ukitofautisha, usichukulie kitu simple. Sawa, watu wamekuja nchi tofauti tofauti kuangalia. Unaona vizuri, ukiona mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda anafanya kitu, hivyo vitu vyote vishazingatiwa. Kwa hiyo blogs wengine usiulize swali kama hilo la utumbo wa nyama, sawa?
Okay, kumbuka la mwisho hili. Kumbuka kuna watu ambao wana tabia ya kuzungumzia mahusiano ya watu kwenye mitandao ya kijamii na wenyewe wanakuambia kwamba mahusiano ni ya watu, baina ya watu wawili. Wakiachana watapiga kelele kwamba oh, wameachana, wakija kurudiana na kuja kukumbuka. Wewe kama Dr. Kumbuka mwenye experience yako kwenye mahusiano na vitu vingine vyote, una comment gani kwa watu wanaopenda kushadadia mahusiano ya watu hasa wakiachana, kuingia mitandaoni na kuchamba watu?
Mimi niwaambie kwanza cha msingi sasa hivi nchini mtafute milo mitatu. Unajua kama mtu una milo mitatu, kama una milo mitatu iliyokamilika, lazima utasaruka kama mbwa polisi kaona mfuko wa bange. Ndio kinachowasababisha. Na watoto wa mjini siku zote kinachowasababisha waingie huko ni njia zao na tamaa. Unajua vizuri? Kama una kazi ya kufanya, nenda na makaburi ya kwenu, vizazi na vizazi yapo, mengine hajajengewa, mengine hajafagiliwa, kafagilie.
Ndio.
Haya mambo ya watu siku mbili tatu kujitia kimbelembele kafu ndo la msuri, unakwenda unaongea, unajiweka kimbelembele, kifua kipana kama bouncer wa klabu, haileti maana.
Okay.
Kila mmoja ashinde mechi zake, shinda zako, nishinde mechi zangu.
Swali la kizushi. Kitaulo kinaendelea umeacha.
Yaani mimi bado hadi utumbo wa ndani.
Sasa
Hadi utumbo wa ndani.
Inatosha mzee wangu.
Shukrani sana.
Umechamba sana.
Endeleeni sana kufanya kazi nzuri, lakini pia endeleeni vijana kuwa vizuri. Mbunge wenu wa vijana nipo, nitawakilisha vizuri.
ukiwa kama Dr. Kumbuka, kwanza ile umelipokeaje mama kuyafanya haya ambayo ameyafanya na ameonekana kutoa kipaumbele sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, na sasa hivi Dr. Kumbuka unaigiza bwana, unafanya vizuri sana kwenye tamthilia. Hilo unalizungumziaje?
Shukrani. Cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti Taifa wa Chama cha Mapinduzi kwa hii Royal Tour. Kiukweli kabisa, tuna kila sifa za kusema kwamba mama ameweza, ameweza, ameweza tena. Ukiangalia ndani ya muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais yuko madarakani na haya ambayo ameyafanya, lakini kwetu sisi kama wasanii, unaona vizuri, haijalishi wewe Bongo Movie, haijalishi wewe msanii wa maigizo, haijalishi wewe msanii wa kuimba, lakini imetuheshimisha kwa namna kipekee kwa sababu umefanyika uthubutu wa hali ya juu. Leo tunajivunia vilivyokuwepo ndani ya nchi yetu. Tunajivunia kwamba Tanzania ni sehemu ambayo ina kila kitu. Tanzania ni sehemu ambayo ina udambu udambu.
Ndio.
Tanzania ni sehemu ambayo ni kivutio sasa hivi cha watu wengi. Kila mtu anaweza kuja Tanzania akapata ongezeko la fedha, taifa likafanya nini, likaongezeka.
Ndio.
Kwa kwetu sisi naona faraja kwetu sana. Mimi binafsi naona faraja kubwa. Kilichobaki tuache minong'ono. Tusiongee kama vile tumenyuma mikopo ya riba.
Ndio.
Tushapewa fursa, fursa zipo, tufanye nini? Tuzitumie fursa.
Ndio.
Hizi fursa zimekuja. Tuacheni tena, natoa hii angalizo kubwa mno.
Jamani, tuache kuongea kama madalali wa viwanja, madalali wa vyumba.
Ndio.
Mheshimiwa Rais ametupa hii fursa, tuifanyie nini?
Kazi.
Kazi hii fursa.
Ndio.
Unaona vizuri. Naamini leo Arusha na Moshi sasa hivi mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa zaidi ulivyokuwa, kwa sababu naamini watalii watakuja, mambo yataongezeka, fedha, pato la taifa litaongezeka kupitia utalii.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kuheshimisha, kitu kikubwa. Na mama ameangalia, ameona hapana, utalii unalipa.
Ndio.
Tuna kila kitu kujivunia sisi bwana. Tuna kila kitu chetu, tuna kila wanyama wote kutoka hapa, vitu vizuri vinatoka hapa. Kwa hiyo kwetu kitu kikubwa, tutumie fursa, na kikubwa zaidi tuitumie fursa ambayo rais ametupa. Tuache maneno.
Watu wanahoji Kumbuka design fulani kama anataka uteuzi fulani hivi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano. Ndio maana watu wanasema sasa eti umeacha kwa nani eti?
Kwa nini?
Kwa nani nini ile?
Nini?
Sio kanipiga gima kujua wewe.
Kwa nini?
Kuwacha wasanii sasa hivi umeamua kuwacha wa viongozi.
Kama nani labda nimekuacha kiongozi?
Watu wanasema sasa bwana muda wenu mpaka jina mabadilisho utakumbuka Majaliwa.
Labda niwaambie kitu kimoja tu, kitu ambacho kipo. Mnashindwa kumtofautisha Kumbuka mnayemuona mitandaoni na akiwa hapa. Ni watu wawili different. Sawa.
Ndio.
Mimi ndio mtu ambaye anaweza kubadilika nyakati zozote ambazo watu au viashiria vinaniashiria hapo kwa kubadilika.
Ndio.
Cha kwanza, sijawahi kuwa chawa maisha ya mtu. Sijawahi kuwa chawa na katika maisha yangu hata comment zangu unaona nakemea sana mwanaume ambaye anakuwa chawa.
We.
Naona vizuri?
We bwana we.
Ngoja nikwambie kitu, Mungu amekupa afya.
Mbona kipindi hicho ulikuwa Hujawahi kuwa chawa?
Mimi sijawahi kuwa chawa. Na kama ilikuwa chawa, mimi uchawa wangu sio huo unaozungumzia wewe. Mimi kwanza mtu kitu. Okay, kama una kitu mimi na hatuwezi kwenda.
Ah?
Mimi mtu kitu.
We.
Exactly, nitumie nikutumie tutumiane. Mimi biashara kunifanya niko nyuma nyuma kala ngeza ukindu. Siwezi.
Okay.
Kwa hiyo iko mfahamu, sije kuwa chawa wa mtu. Na sasa hivi unaposema kwamba binafsi kubadilisha jina, labda niwaambie watu mnashindwa kutafuta historia ya Kumbuka alitokea wapi. Historia ya Kumbuka, kwa nini leo najiita Kumbuka Majaliwa.
Majaliwa.
Unaona vizuri. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana mzee wangu. Maana hii ndio exclusive ya kwanza nafanya na nyinyi.
Ndio.
Tangu nimetoka bungeni. Kwa hiyo nimshukuru sana Waziri Mkuu babangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kwa nafasi ya kipekee ambayo mwanao amenipongeza ya kunikaribisha pale mjengoni.
Ndio.
Si wote wanakwenda pale.
Ndio.
Unaona kwa heshima yake. Yeye ni mtu mkubwa, muhimili wa tatu kiserikali, kitaifa.
We. Ndio.
Si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nimshukuru, nimejiona faraja kwangu.
Okay.
Huenda wewe ukajiuliza sasa, cha msingi ni kuachie swali wewe. Kama unahisi labda nimekuwa chawa wa viongozi, jiulize kwamba wewe kwa nini usiweze chawa nawe ukaenda bungeni?
Mimi tena. Wale macha wengine kama kina Baba Levo hivi.
Sasa usije kufananisha na mimi bro.
Sasa Baba Levo afanani na
K Mzwanda, mimi unaongea na mtu ambaye mwenye IQ, you know.
We. Baba Levo ana IQ.
Mtu ambaye yuko very smart hapa na hano. This na hano, you know.
Yeah.
Mimi sio mtu ambaye brain ovyo huko broiler. Huko wanafugwa wiki mbili, wiki tatu wanaliwa.
Ndio.
No. Uko na mtu, ndio maana umeona kwamba sehemu zote, ndio maana hata watu wa heshima wameweza kuita sehemu jinsi unavyojijengea heshima yako. Ningekuwa na mimi nakaa mitandaoni naropoka vitu ambavyo havina mantiki kwenye jamii, nisingekuwepo pale.
Itakuwa sio. Ni kweli.
Unaona vizuri, lakini uangalie shangwe la waheshimiwa wabunge, unaona vizuri lililopigwa, ndio ujiulize, wengine wameenda kama wanazomewa tu, oh, lakini makofi.
Tulia hapo hapo. Unasema wengine wameenda, subiri, umesema wengine wameenda kama wamezomewa.
Najua unautafuta. Siko huko, ulikuwa unasema kuhusu chawa?
Subiri, subiri kwanza. Umesema wengine wameenda wamezomewa. Na mtu ambaye amekwenda bungeni ni Diamond pamoja na akina Baba Levo, akina Juma Lokole. Ina maana wao walifika bungeni waka.
Wewe kachukue video yangu, achukue na video yule unawasema, afu uanisha hivi. Utapata jibu.
Inaonekana kama Juma Lokole alipigwa makofi mengi.
Nimekwambia hivi, kaangalie. Umesikia vizuri? Usicheze na kitu baba, nyota ikishawaka. Hatuna nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi.
Nyota ya Kumbuka imewaka.
Hii hatuna nyota wa miogo kupendwa na wanafunzi.
We.
Sina nyota mimi ya kuchukiwa kama paka anaisha getini tu.
Kwa hiyo sasa hivi uchao hutaki hata kusikia.
Sio chao, yani kufuta kwa kila siku nakwambia kwenye interview, na ipo siku nitakupiga.
Basi ya.
Nitakukata rasta, rasta kata mbiza jiko. Umeelewa vizuri? Siku za rasta zako nitazingoa. Unapoongea na mimi ukumbuka unaongea na mtoto wa mtu ambaye anamuhimili kwenye nchi, anaheshimika, anafanya kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemheshimu.
Basi tusameane bwana.
Unaona vizuri, kuingia kwenye hii awamu ya sita bado yuko naye. Ni mtu ambaye anafanya kazi. Unaona vizuri. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye yuko tayari kwenye protocol. Naomba kae hapo.
Tusameane bwana. Sawa, kumbuka pia moja kati ya kitu ambacho ulishawahi kukifanya ni kusujudu kutoka Simba kuja Yanga, kutoka Yanga kuja Simba.
Zingatia protocol yangu.
Lakini ulishawahi kupost kwenye page yako ya Instagram ukasema bwana bwana bwana, Manara kanitelekeza nataka nirudi Yanga. Haya, kilikusibu kipi baba?
Kwanza unashindwa kunielewa.
Baambie baba.
Mimi sina timu aina yote.
Ha? Sasa hivi
Mimi ndo nikwambie, mimi nikiamuaga tu muda na kwamba nichekeshe watu ndo nijue sasa.
mbona mkigeugeu wewe?
Ndo ujue kwamba mimi mtu ambaye sitabiri, ukinitabiri wewe unanitabiri wewe.
Inasemekana bosi kule wa nguo nguo kule alikutosa.
Nani Vunja Bei?
Vunja bei eh.
Bosi wa nguo. Sasa bosi wa nguo ndo nini sasa? Kuna bosi aitwa nguo?
Mwanzo alikuwa ukimpambania ila
Yaani wewe kuna bosi unamsikia aitwa nguo? Alinitosa kwenye nini labda?
unasikia bwana kuna mtonyo ulikuwa unataka bosi akakuchomolea.
Kama upi?
Mimi nilisikia tu.
Wa kazi gani? Maana unaweza kushangaa mtonyo kumbe unaanza una kazi nyingine mama. Ya uraia. Vipi? Kazi gani?
Uko sawa na Fred Vunja Bei?
Yes, it's my brother.
Mnapiga story fresh.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo mmeamaliza?
Juzi kwa tulikwambia tuna shida.
Umeamaliza kwa hiyo?
Tulikuwa tunakwambia tuna shida.
Ah, kuna wakati mlikuwa hampo sawa.
Hakuna, no, nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Wewe jua ni mbea ambaye hauna udambu udambu, umbea ambaye hauna chembe chembe za umbea ambao ukiupata hata mtu mzima ambaye anakutazama ataondoka na kitu. Mimi kwenye maisha yangu sijai kuaga na watu cross. You know?
Okay.
Kwa hiyo mimi kuwepo yule brother namuona siku nyingi na respect kwa heshima ambayo anaifanya. Na respect jinsi yeye pia anavyo respond mimi kwangu maisha yangu au kile ninachompelekea.
Okay.
So kuwa na ukaribu, mimi sinaga ukaribu wa kiivo kama unavyonionaga. Na hata unavyoniona mimi, wewe mwenyewe moyo wako utakusuta. Sinaga shobo na matajiri wa mjini ambao wana hela za urithi wa baba zao. Unaona vizuri eh?
Ndio.
Unamti babako afe ndio utambe mjini? Hapana.
Ndio.
Mimi uwaga napenda utu. Na kila siku nakwambia usipothamini nafasi yangu, usipothamini nguvu yangu, uwaga mtu wa kawaida sana.
Na utulivu. Ndio.
Mimi ni mtu ambaye na change muda huo huo. No matter what, we nani, una nini, siko hivyo.
Ah, nakujua. Nakujua baba.
Kwa hiyo uje ukae ukifahamu kwamba mimi sikuwa mtu wa vunja beki hivyo. So ni bro, tukikutana hai hai inakuwaje hivi na hivi.
Fresh fresh imeisha hiyo. Okay, nahitaji komenti yako kama Dr. Kumbuka, mtu ambaye una umaarufu wako sasa hivi, nyota imeng'aa tena imeng'aa serikalini. Swala la Kajala na Harmonize, kuna fununu zinasemekana mama kaamua kurudi kwa bwana. Hili kwanza unalizungumziaje? Lakini pia kama ni kweli Kajala amerudi, wewe una comment ipi kwa upande huo?
Raha na karaha anaijua yeye. Sisi wengine wapenzi watazamaji, wapenzi washangiliaji. Kwa kama karejea, kama kabwela, kama kabaki ataijua mwenyewe. Hiyo na maisha yake na hisia zake. Kwa sababu kila mtu anaishi na maisha yake.
Ndio. Ana mambo yake.
Ya, hiyo ndio ajua kipi ambacho kinampa raha kwenye maisha yake. Siwezi kumuongelea mtu ambaye binafsi hata mimi sijui ubavu wangu ukoje kushoto.
Sawa, mwanzoni watu walikuwa wanazungumza kwamba Kajala anampenda Harmonize, lakini zile fununu fununu za watu zilifanya kama ndio zilikuwa zinawagombanisha Harmonize na Kajala.
Wewe unaamini hilo?
Ah, sinakuuliza wewe ndio doctor?
Wewe unaniamini hilo? Au unahisi mimi Kajala nakaa naye kwenye kipochi hapa kama vile kiko mwana
Ah, wewe mtoto wa mjini bwana. Mambo yako kuyajua vitu vya kawaida sana.
mtoto wa mjini, mtoto wa mjini nami vitu vya wapi?
Ah,
Maisha ya Kajala na Harmonize mimi yananihusu nini?
vitu vya kawaida.
Yangu wenyewe yananishinda nikamwangalia mtu maisha yake namna ile.
By the way, pia umeingia kwenye masuala ya filamu, labda pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi kuweza kuingia huko?
Kwanza nimshukuru Lamata alichokiona kwangu. Of course mimi najiona kawaida, lakini ameona kama una kitu na comment zirudi kama hivi unafanya vizuri, unafanya vizuri, inanijenga pia inanipa moyo kuzidi kupambana. Kwa kwangu mimi nashukuru kitu kikubwa mapokeo mazuri yamekuwa mazuri sana na kiukweli kabisa hata mimi nikijitazama nasema hivi ni mimi huyu nafanya hiki kitu. Okay, nafanya vizuri, tunasogesha jahazi liende.
Umeshaingia kwenye masuala ya filamu. Sasa leo umetazama filamu ya Royal Tour. Hebu tuambie kitu gani ambacho umekiona ambacho ni tofauti na filamu ambazo pia zilikuwa zinafanyika hapa Bongo, na hebu tuambie.
Hivi bro una akili kweli wewe? Wewe unataka kufananisha filamu zenu za budget 350,000 ndio utafananisha na ile ndani?
Eh.
Eh?
Mhm.
Ushaambiwa mwenyewe director mwenyewe mzungu.
Mm.
Unaona vizuri? Director mzungu na kampuni kubwa kwa Marekani. Sasa unavyofikiria haina shida kusha kamera yako wewe set up.
Mm.
Si namba 203. Unaona bi alikwenda alichukua kacha kacha hamna.
Eh. Mm.
Unatulia kamera inakufuata mwenyewe.
Yenyewe.
Mm.
Unaona vizuri na inakutoa hadi chunusi. Hata ukijiona una mabonde wa mrusi wako na mikunyanzi kama hivi fundi wedding unakwisha.
Mhm.
Sasa cha kwanza ni hicho ukitofautisha, usichukulie kitu simple.
Mm.
Sawa, watu wamekuja nchi tofauti tofauti kuangalia. Unaona vizuri, ukiona mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda anafanya kitu, hivyo vitu vyote vishazingatiwa. Kwa hiyo blogs wengine usiulize swali kama hilo la utumbo wa nyama, sawa?
Okay, Kumbuka, la mwisho hili. Kumbuka kuna watu ambao wana tabia ya kuzungumzia mahusiano ya watu kwenye mitandao ya kijamii na wenyewe wanakuambia kwamba mahusiano ni ya watu, baina ya watu wawili. Wakiachana watapiga kelele kwamba oh, wameachana, wakija kurudiana na kuja kukumbuka. Wewe kama Dr. Kumbuka mwenye experience yako kwenye mahusiano na vitu vingine vyote, una comment gani kwa watu wanaopenda kushadadia mahusiano ya watu hasa wakiachana, kuingia mitandaoni na kuchamba watu?
Mimi niwaambie kwanza cha msingi sasa hivi nchini mtafute milo mitatu. Unajua kama mtu una milo mitatu, kama una milo mitatu iliyokamilika, lazima utaswaruka kama mbwa polisi kwa mfuko wa bange. Ndio kinachowasababisha. Na watoto wa mjini siku zote kinachowasababisha waingie huko ni njia zao na tamaa. Unajua vizuri? Kama una kazi ya kufanya, nenda na makaburi ya kwenu, vizazi na vizazi yapo. Mengine hajajengewa, mengine hajafagiliwa, kafagilie.
Ndio.
Haya mambo ya watu siku mbili tatu kujiteka kimbelembele kafu ndo la msuri, unakwenda unaongea, unajiweka kimbelembele, kifua kipana kama bouncer wa klabu, haileti maana.
Okay.
Kila mmoja ashinde mechi zake. Shinda zako, nishinde mechi zangu.
Swali la kizushi. Kitaulo kinaendelea umeacha.
Yaani mimi bado hadi utumbo wa ndani.
Sasa.
Hadi utumbo wa ndani.
Inatosha mzee wangu, umetuchamba sana.
Shukrani sana. Endeleeni sana kufanya kazi nzuri, lakini pia endeleeni vijana kuwa vizuri. Mbunge wenu wa vijana nipo, nitawakilisha vizuri.
Ah.